Othman Mohamed Mfaume ni mwanachama wa Chauma. 2020 niligombea ubunge jimbo la Ukonga. Walio wengi wanasema siasa ni mchezo mchafu. Mimi nakataa, siasa sio mchezo mchafu. Siasa ni mchezo mzuri sana, tena ni mzuri zaidi, na fainali zake zinafanyika kila baada ya miaka mitano. Kila baada ya miaka mitano zinafanyika fainali. Watu wanagombea ubunge, wanagombea urais, udiwani. Na katika ile miaka mitano kuna miezi miwili ya kampeni. Sasa kampeni mimi zao unazoziona kila miaka, hata mwaka huu 2025 zinafanana. Huyu anasema elimu, huyu anasema elimu, huyu anasema afya, huyu anasema hivi, wote wako sawa. Kwa hiyo huku kufanana kwake kunaleta udraw. Sasa huu draw unabidi zipigwe penalty. Na hizi penalty ziko tano kama michezo ya mpira ya kawaida. Penalty tano. Penalty ya kwanza inapigwa na wagombea urais, penalty ya pili inapigwa na wagombea wenza, penalty ya tatu inapigwa na wagombea ubunge, penalty ya nne inapigwa na madiwani, na penalty ya tano inapigwa na wananchi. Kwa hiyo wananchi, siku ya tarehe 29 Oktoba muwe makini kuchagua kiongozi. Muwe makini, sio mnachagua chagua tu ovyo, mchague watu wenye weledi. Kwenye upande wa wabunge, Chauma tuna wabunge wachache sana, majimbo machache machache, labda Dar es Salaam wako 9. Wapeni Chauma. Kwa nini nasema muwape Chauma? Nasema muwape Chauma kwa sababu Chauma nyuma yao kuna watu wawili wenye akili zaidi. Yuko mtu mmoja anaitwa Mfaume, yuko mtu mmoja anaitwa Hashim Rungwe. Hawa watu mimi nafikiri Tanzania ndio wenye akili zaidi. Kwa hiyo watoto wa Chauma wakija, vijana wa Chauma mkiwachagua, watakaa na hawa wazee, watawaelekeza nini cha kufanya ili turekebishe zile sehemu zenye kero zote wanazoshindwa wa jamaa ziondoke. Walio wengi wanaingia kwenye chaguzi vijana, wanaishi kwenye uchaguzi kama unavyojua ujana maji ya moto, mpaka wanakuwa wazee wanastaafu, wengine wanatangulia mbele ya haki, lakini kero zimebaki vile vile. Ukisikia huku kero ya kilimo, wakulima na wafugaji, ukisikia huku kero za madawa, ukisikia huku, yani ni matatizo. Sasa haya matatizo yanakwenda kuisha. Tugeeni wabunge wa Chauma. Kuhusu urais, mpeni tu Mama Samia. Mama Samia yuko vizuri. Na Tanzania haina matatizo ya marais. Tanzania kutoka kwenye rais kushuka chini ndio kwenye matatizo. Tutakwenda kuwarekebisha wote. Marais wetu wanapanga mipango mizuri. Marais tumepata marais wazuri, lakini watu wa chini ndio wanaoharibu. Kwa hiyo sasa mambo kubwa ya kusema sio viongozi wetu amba waliogombea urais katika upande wetu wa Chauma. Tumeona nchi yetu inakwenda vizuri. Viongozi wale wa awamu ya kwanza, wa pili, wa tatu mpaka tano wameiendesha vizuri, tunaona mambo, ila kuna kasoro ndogo ndogo. Sasa viongozi wetu hawa wanaoingia sasa hivi ni vijana. Vijana hawa hawaelewi hata tatizo, haya matatizo yako wapi, si watu wazima tunayajua. Sasa ukichukua hata viongozi wenyewe kwenye chama tawala hawa wanaogombea upinzani, ukiwauliza leo kwa nini kuna kero ya wakulima na wafugaji, hawezi kujua. Mwisho wa yote watakwambia kero ya wakulima na wafugaji tupeleke bilioni 400 kule, au tupeleke gari kama walivyopeleka. Kuna kero zimetokea hapa juzi tu Morogoro, wamepelekea watu gari. Kwa hiyo wewe unapelekea mtu gari, unaona bwana, kule anakwenda kwenye wakulima na wafugaji hata gari haifiki. Sasa hawa viongozi wetu wengi wa hivi vyama vyetu, hata huyu kiongozi wa chama changu ni kijana, bado hawaelewi matatizo, hawaelewi kero. Kwa hiyo tupewe wabunge, tukishapewa wabunge sisi wazee tuko pale wawili, tutawaelekeza. Kwa hiyo mama apewe nchi nzuri, unaona bwana, vitu vya kurekebisha vidogo vidogo. Sasa tukiwepo na sisi tutarekebisha. Na hawa vijana mkituletea, na sisi tutapata sehemu ya kuongea maneno yetu ili nchi iende sawa. Kwa hiyo ndio sababu ambayo inanifanya hata mgombea wa kwangu niseme hapana, mpeni Mama Sauma, Mama Samia.